Kufa. Wewe unamfunua unamfunika, unamfunua unamfunika. Unataka kumfanya nini? Unataka kufanya mapenzi? Twende nje tukajadili mambo msiba bwana wewe. Kamugisha. Halo, naongea na wewe, hebu twende nje, hatuna muda sasa hivi. Twende nje. Mfunua nini kila time? Kisha kufa huyu. Daktari amethibitisha, wewe nani bwana? Hebu twende nje kwanza bwana. Hey, hebu twende nje kwanza. Hebu inuka, inuka. Inuka kwanza, hebu jikaze. Ni sawa? Jikaze. Twende, hebu jikaze kama mwanaume bwana. Kamugisha. Kamugisha.
Na?
Uko sawa?
Niko sawa mzee.
Okay, sawa. Sasa huyu ndio Kamugisha mwanangu ambaye ninamfahamu mimi. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe.
Jamani, kwanza niombe samahani kidogo kwa sababu yani nilikuwa mbali. Kwa hiyo sijajua tulikuwa tunazungumzia nini.
Kamugisha mwanangu, hapa tulikuwa tunatafakari juu ya kufikisha taarifa ukweni kwako. Tunaanzaje?
Samahani, mimi nilikuwa na wazo moja.
Hii nafasi ilikuwa ya Kamugisha.
Sawa, lakini hakuna kitu kinachoharibika kwa sababu mimi nilikuwa kama babake mdogo. Sio mbaya nikimwakilisha.
Sawa, ongea.
Wazo langu mimi nilikuwa nasema kama hizi taarifa tunataka kuzifikisha mjini, si vyema kupiga simu. Kama inawezekana, kama familia tunaweza tukashikana shikana hapa, ikapatikana nauli, mimi nikaenda kule kufikisha taarifa indirect. Au mnasemaje?
Wewe una akili kweli wewe? Yaani una akili kweli wewe? Kijiko.
Na muda mrefu sijakanyaga Dar es Salaam.
Kweli uko serious? Yaani tunapanga masuala msiba kufikisha taarifa. Wewe unaongea vitu vyako ambavyo hujafika mjini muda mrefu.
Babangu.
Tuchange hela sisi, wewe uende ukatoe taarifa. Kwa hiyo ina make sense. Hizi simu zimewekwa kwa ajili gani?
Baba, mimi nilikuwa na wazo moja kwa sababu mimi babangu mkwe namjua vizuri na najua kwamba mkwe wangu ni mkorofi sana. Hapa sasa hivi ndo inanijia akili ya kwamba hata hii taarifa tutamfikishia vipi sisi?
Asante baba, nimeiona. Asante, tunashukuru sana. Ni milioni 1 eh? Asante babangu. Wala usijali, tutaifanyia kazi, hatutokuangusha. Nashukuru pia nimepata mume mwenye akili, kwa hiyo hakitoharibika kitu. Aya baba, asante.
Yote unamshukuru, asante asante nini?
Punguza munkali mume wangu. Naongea na baba yako mkwe.
Au yani roho kidogo ilikuwa isha dunda dunda. So nasikia asante asante, yani naona kama sikuelewi.
Nilikuwa naongea na baba, lakini pia nilikuwa namshukuru kwa ile pesa aliyotupatia.
Sawa hilo mke wangu, lakini sasa hapa kuna kitu kimoja. Kwa nini ukutumia simu yangu kumpigia baba mkwe?
Da Azizi, kwani kuna limit ya mimi kuongea na babangu?
Hapana, sina maana hiyo, lakini sasa hii ingenijengea pointi nzuri kwa baba mkwe. Si unajua ungetumia simu yangu nampigia yeye baba hivi na hivi, lakini pia na mimi ningetumia nafasi hiyo hiyo kumshukuru baba.
Sidhani kama kuna tatizo. Mimi nikishaongea na babangu ni sawa na wewe umeongea naye.
Haya bana, usijisikie vibaya, mimi nimeongea tu.
Hata usijisikie vibaya pia.
Haya.
Mahabuba,
Kamugisha, haina jinsi, lazima taarifa imfikie kwa sababu ni taarifa ya msiba.
Sawa sawa.
Hujaua.
Sawa babangu. Sasa mimi naomba nizungumze tu kitu kimoja. Kuna mjomba wa mke wangu. Mimi najua yule mjomba ni mstaarabu sana hata kuliko baba mkwe. Lakini pia hiyo inaweza ikawa ni njia rahisi sana ya mjomba wake mke wangu kwamba aweze kumfikishia taarifa hizi baba yangu mkwe. Kwa sababu tukisema kwamba tutoe hizi taarifa moja kwa moja baba, kumfikishia baba mkwe itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo cha msingi tu mimi naona tumpigie huyo mjomba aweze kufika hapa. Baada ya kufika hapa tumuelezee kila kitu ambacho kimetokea. Kwa sababu mimi mwenyewe sikuwepo baba yangu. Kwa hiyo mimi naona tumpigie simu tu mjomba wake aweze kufika hapa. Alafu baada ya kumuelezea yote yeye ndo atafikisha taarifa hizi kwa baba mkwe.
Basi kama ndo hivyo baba, mimi naona apigiwe tu simu huyo mjomba wake wifi, aambiwe afikishe taarifa, kwa sababu masaa yanazidi kwenda, mwili upo ndani kule, unaweza ukaharibika.
Kama vipi wapigiwe tu simu wajue ili waje, mambo mengine yaendelee. Tuendelee na taratibu nyingine baba.
Mimi naona iko sawa hiyo. Apigiwe simu ya mjomba.
Aise, ni kweli kabisa nimemwona ni mwanangu, ni yeye. Ni yeye mwenyewe ambaye anyway, nisifike mbali. Amefariki kweli. Naomba nijue kitu kimoja kwa sababu ni ghafla sana. Imekwaje kuwaje?
Ni kastori kidogo ambako hata mwenyewe huyu hakuwepo.
Okay.
Mimi nilikuwa zangu ndani, mko wangu nikasikia anakinga maji pale.
Okay, pale. Ndio.
Baada ya maji kujaa kwenye ndoo, akabeba akaenda chooni.
Ndio. Sawa sawa.
Niko na kawaida tu, niko ndani nafanya shughuli zangu. Mama yake na Kamugisha alikuwa anafagia fagia hapa na watu wanaendelea na shughuli za nyumbani kama kawaida.
Sawa.
Ghafla nikasikia ukunga. Ukunga yani kama mtu mayowe, mtu anapiga kelele kama kuna kitu ambacho kimemkuta.
Balaa.
Natoka nje, kina mama wenzake wanakimbilia chooni.
Sawa, sawa.
Niko nimesimama hapa kwa sababu aliingia chooni ni mkoo wangu mimi, siwezi kwenda kwa sababu sijui yuko katika hali gani.
Ndio.
Umeona? Baada ya muda wananiambia njoo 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 njoo. Tuko nakula lakini tayari kwa shamstiri. Namwangalia. Anatoka na damu puani, mapovu mdomoni, masikioni, toka damu. Ni kitu ambacho ghafla lazima mtu ustuke. Nikamchukua ng'ombe kwa haraka, kwa tumwekeni kwanza hapa apate upepo, tuangalie.
Sawa.
Lakini mimi ni mtu mzima. Ni mtu mzima. Katika kuangalia vipimo vyangu nikajua kabisa kwamba mkoo wangu hatuko naye katika hii dunia.
Basi. Poleni sana, poleni sana.
Nikasema bado sijaridhisha hiyo swala.
Ndio.
Kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni dokta, yuko Dar es Salaam huko huko, lakini yuko hapa kaja kusalimia wazazi wake.
Sawa, sawa.
Nikakimbia kwenda kumuita, kumchukua, amekuja amempima, akathibitisha kwamba huyu mtu amefariki. Kwa kweli ni jambo ambalo hata sisi wenyewe tulikuwa tunashindwa kulikabili. Walipokeaje wakati mume wake hayupo, alikuwa na safari ya kwenda mjini. Tujaribu kumpigia simu tu kumdanganya, amekuja, tumejaribu kuongea naye kumweka sawa, ndio hali hii sasa. Akaniambiaje kwamba tusimpigie baba moja kwa moja, kuna mjomba yake na marehemu tumpigie ili aje, alafu yeye atatupa mwongozo, kwa sababu yeye bwana nasikia ni mkorofi. Mimi nimemuona tu siku ile ya shughuli.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Umeona? Sasa ukorofi unasaidia nini na tushapoteza mtu?
Unajua hata mimi moyo wangu umekosa kabisa utulivu baada ya kusikia kwamba mpaka sasa hivi babake hamjamwambia.
Utulize sasa hapo. Tuliza moyo.
Yani unajua shemeji yangu mimi namjua vizuri sana, ni mimi tunaelewana sana. Lakini of course kweli ni mkorofi. Na especially hiki kifo na namna kilichotokea hapa, huu utata na waza atapokeaje?
Yeye alikuwa anafanya kazi gani shemeji yako zamani?
Yeye anasema by history kwamba sio alikuwaga alipigana vita sio ya Idi Amini, lakini hakuna uhakika wote.
Na maana ni mwanajeshi alikuwa mstaafu.
Alikuwaga mwanajeshi maveterani hao. Lakini anyway, sasa tushauriane tunafanyaje, kwa sababu mimi kikweli taarifa hii ikimfikia lazima kuna kelele nyingi sana zitatokea hapa.
Hebu wazo langu tukukupa mwili wewe ukaondoka nao.
Baba,
Ndio maana yangu.
mimi naomba nizungumze kitu kimoja. Kwa sababu mjomba, na ndio maana tumekuita hapa, kwa sababu hata pia kile kipindi cha sherehe na harusi kifamilia, wewe ndo niliona ni mtu ambaye Ni mstaarabu na mwenye busara, na ndio maana katika hili tumeona mtu wa kwanza kabisa kumfikishia hili jambo ni wewe hapa.
Kidogo mwenye busara, ni kweli, ni kweli.
Na uzuri tu kwa namna moja ama nyingine kidogo yule bwana mkubwa unamudu baba mkwe. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kama kuna uwezekano apigiwe simu, yaani wewe uzungumze naye utajua vipi vipi, lakini hizi taarifa ikiwezekana aje kuzipatia huko.
Zimfikie leo leo, zimfikie. Zimfikie.
Okay, sawa. Okay, mimi nafikiri mtu ameshafariki. Hilo swala la simu basi mimi niachieni mimi. Acha nitafute sehemu nzuri pale, niongee naye vizuri, nimueleweshe, alafu mimi nitakuja nitawajulisha hali itakavyokuwa au atakavyonijibu. Si umeelewa?
Sawa. Nikwambie kitu kimoja mwanangu. Wewe usiwe na wasiwasi wowote. Sawa, usiwe na shaka. Kwa sababu hata kama nani baba yako mkwe ni alikuwa mwanajeshi. Kwani tumemua huyo? Wewe umempiga rungu?
Hapana.
Umeona? Sasa la msingi tumfuate huyu. Mimi nina wasiwasi naye. Asije akabadilisha maneno. Sawa?
Sawa.
Tumsikilize anachokiongea moja baada ya kingine. Haya, vipi? Anasemaje?
Apokee, kapokea. Mlamu. Mlamu vipi? Ah, mkeo umenitenga siku hizi Mlamu bwana. Sasa bwana, kuna jambo limetokea hapa kwa mtoto wetu. Mimi ndo nimefika nimekuja hapa. Kumbe mtoto wetu bwana leo ni birthday yake bwana.